Jeshi la Nepali limeweka doria katika mitaa ya mji mkuu Kathmandu, huku taifa hilo la Himalaya likikabiliwa na machafuko mabaya zaidi kuwahi kutokea kwa miongo kadhaa. Maandamano makali dhidi ya ufisadi na upendeleo yalizidisha uchomaji moto na ghasia siku ya Jumanne. Waziri mkuu alijiuzulu huku nyumba za wanasiasa zikiharibiwa, majengo ya serikali kuchomwa moto na bunge kuchomwa moto. Watu 29 wamefariki dunia tangu Jumatatu. Lakini makundi ya kizazi cha Gen Z yaliyokuwa yakiongoza maandamano hayo yalijitenga na uharibifu huo, yakisema yalitekwa nyara na wanafursa. Siku ya Jumatano, uwanja wa ndege wa Kathmandu ulifunguliwa tena na mji mkuu ulikuwa kimya, kwani wakazi wengi walitii amri ya kutokutoka nje, lakini moshi ulikuwa bado ukiongezeka kutokana na kuungua kwa majengo. Jeshi ambalo linajaribu kudhibiti hali inayoendelea limewaalika waandamanaji wa Gen Z kushiriki katika mazungumzo ya amani. Viongozi wa wanafunzi wanajumuisha orodha mpya ya madai, mmoja wa wawakilishi wao aliliambia BBC. Amri za kutokutoka nje kwa nchi nzima zimewekwa hadi Alhamisi asubuhi na jeshi limeonya juu ya adhabu kwa mtu yeyote anayehusika na vurugu na uharibifu. Watu 27 wamekamatwa kutokana na ghasia na uporaji na silaha 31 zimepatikana, iliongeza taarifa hiyo. Sasa kuna vituo vya ukaguzi vya kijeshi katika mji mkuu ambapo maofisa wanakagua vitambulisho vya magari yoyote yanayopitia. Moja ya sauti chache ni sauti zao kutoka kwa kipaza sauti, wito kwa watu kukaa nyumbani. Hakuna safari isiyo ya lazima. Bado kuna baadhi ya vijana nje mitaani wamebeba vifaa na kuvaa barakoa kusafisha uharibifu uliosababishwa na maandamano hayo. Miongoni mwao ni Kisang Lama mwenye umri wa miaka 14 ambaye hakuhudhuria maandamano hayo, lakini ana matumaini kuwa yatasababisha mabadiliko nchini Nepal. Jambo hili la rushwa limekuwa nchini Nepali tangu muda mrefu sana, na nadhani ni wakati mwafaka ambapo taifa linahitaji kubadilika, anasema, na kuongeza kuwa ninatumai kuwa inaweza kuleta kitu chanya kwa nchi yetu, alisema Kisang Lama, mwisho wa kumnukuu. Mfuasi mwingine wa mabadiliko Parashi Pratap Hamali mwenye umri wa miaka 24 ambaye alishiriki katika maandamano ya Jumanne anasema sasa anasafisha kwa sababu yamesababisha uchafuzi mwingi. Anaamini kuwa Nepal inahitaji viongozi huru wa kisiasa. Anamtaja meya wa Kathmandu Balendra Shah kama mtu ambaye angeweza kuwa kiongozi mzuri kwa nchi hiyo. Watu wana matumaini sasa baada ya mapinduzi haya, anasema Rakesh Niraula mwenye umri wa miaka 36 anayeishi mashariki mwa Nepal. Kuna matumaini ya kuwa na utawala bora. Tunahisi kama lilikuwa somo kwa viongozi kujiboresha ili nchi iwe na mustakabali mzuri. Hata walipokaribisha ahadi ya mabadiliko, baadhi ya Wanepali waliliambia BBC kiwango cha vurugu na uharibifu ambao umekuja kudhihirisha ukubwa wa maandamano hayo uliwashangaza. Binafsi naamini hili halingepashwa kutokea, Bwana Niraula anasema. Prafati Paudeli, mjasiriamali anayeishi katika jiji la Lalitpur, alisema kuchomwa kwa majengo ya serikali kama vile mahakama ya juu ambayo ni utajiri wetu wa kitaifa kumeniacha katika mshtuko. Lakini waandamanaji wengi wana wasiwasi kwamba vuguvugu hilo limechangiwa na wapenyezaji, madai ambayo yaliungwa mkono na jeshi. Hasa tuko katika harakati za kudhibiti wahusika ambao wanachukua fursa ya hali hiyo kupora, kuwasha moto na kusababisha matukio mbalimbali, msemaji wa jeshi Rajaram Basnet aliliambia BBC. Taarifa iliyotolewa na waandamanaji ilisema vuguvugu letu lilikuwa na bado halina vurugu na limejikita katika kanuni za ushirikishwaji wa raia kwa amani. Waliongeza kuwa walikuwa wakijitolea chini kwa chini kusimamia kwa uwajibikaji hali, kulinda raia na kulinda mali ya umma. Pia walisema hakuna maandamano zaidi yaliyopangwa kuanzia Jumatano na kuendelea, na kutoa wito kwa wanajeshi na polisi kutekeleza amri ya kutokutoka nje inapohitajika. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.